Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM Seneti mkoa wa Iringa wafanya ziara katika chuo cha ualimu Kleruu. Wakenya waendelea kutafakari kuhusu hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta. Na katika michezo na burudani, viongozi wa uandishi wa habari Press Club wawalaza goli 3-1 wanafunzi wa uandishi wa habari. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa UoI Digital popote pale ulipo, karibu katika taarifa ya habari na utakuwa nami Angel Msele. Karibu. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Seneti vyuo vya kati na vyuo vikuu mkoa wa Iringa umefanya ziara iliyoambatana na zoezi la kufanya usafi wa mazingira katika chuo cha ualimu Kleruu, huku lengo likiwa ni kuhamasisha usafi endelevu na utunzaji wa mazingira katika taasisi mbalimbali za kijamii. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Samson Daudi.
Akizungumza na UoI Digital, katibu wa CCM kata ya Kihesa Carolina Chambulila amezungumzia mwamko wa wanachama na jinsi ziara hiyo ilivyopokelewa miongoni mwa wanachama, huku akisisitiza kuwa suala la usafi wa mazingira ni jukumu la jamii nzima, hivyo inapaswa kushiriki kikamilifu.
Ya yote niseme kwamba tukio hili naona limepokelewa vizuri na wanachama na hususan ni seneti, maana ni tukio ambalo seneti ndio wameliandaa. Kwa hiyo naona kama limepokelewa liko vizuri, na kwa sababu swala la usafi ni swala la kwetu wote. Kwa hiyo niwahamasishe tu vijana wa seneti na vijana wa chama ambao wapo kwenye kata ya kwetu na kata zingine kwamba jambo la usafi ni la kwetu sisi wote. Kwa hiyo liko vizuri na limepokelewa vizuri.
Naye katibu wa UVCCM Seneti vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Iringa amesema lengo mahususi la ziara hiyo ni kutengeneza mazingira rafiki na wezeshi yenye usafi na usalama, sambamba na kutengeneza mahusiano mazuri baina ya walezi na wanafunzi wa chuo hicho na jamii inayokizunguka chuo hicho.
Binafsi nalizungumza kwamba ni tukio jema. Ni tukio jema kwa sababu usafi, maana yake kwa namna nyingine lengo la kuja hapa ya chuo cha ualimu Kleruu ni kujenga ushirikiano baina ya wanafunzi wenzetu wanaosoma hapa katika fani ya ualimu, lakini pia tumefanya usafi ili wao wasome katika mazingira safi na salama ndani ya chuo hiki cha Kleruu. Lakini pia tija kubwa ni kujenga mahusiano mazuri baina ya walezi wa chuo hiki na baina pia ya viongozi wa tawi wa chuo hiki na vijana wote, kwa maana ya wanafunzi wote, walimu wa chuo hiki. Lengo ni kuendeleza kuitangaza Tanzania iliyo njema, kuitangaza Chama cha Mapinduzi ngazi ya matawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa hadi ngazi ya taifa.
Sambamba na hayo, katibu wa hamasa UVCCM Seneti vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Iringa ameelezea mikakati walionayo kama jumuiya kwa siku za usoni, huku akiwasisitiza wadau mbalimbali wa maendeleo katika jamii kujitokeza kwa lengo la kushirikiana kwa pamoja, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Kwanza kudumisha ushirikiano. Kama unavyojua sisi ni seneti ya vyuo na vyuo vikuu, uongozi wa seneti ya vyuo na vyuo vikuu, ambavyo hichi ni miongoni mwa chuo chetu. Sivyo? Lakini pia jamii lazima ione kwamba seneti sio wale wanaojifungia tu kwenye vyuo. Tunaingia kwenye jamii moja kwa moja, tunaingia kwenye vyuo moja kwa moja, na ndio maana hata ulipokuwa unaona hapa kulikuwa na uongozi wa kata ulikuwepo hapa, na watu mbalimbali walikuja hapa ambao wengine sio hata wana vyuo, lakini tunashirikiana nao. Kikubwa kwa hiyo ni ushirikiano, kuhakikisha tunaendelea kunyanyua hamasa, vijana wakipenda chama, wanaona matunda ya chama na mambo yanaenda salama.
Wanafunzi wa mwaka wa tatu wa idara ya uandishi wa habari ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa wamewaasa wanafunzi wenzao kuwa na juhudi na nidhamu wanapokwenda kufanya mafunzo kwa vitendo, yani field. Ana Sagenge ana undani wa taarifa hii.
Wameyasema hayo walipohudhuria kipindi cha Practicum ambacho wakutanisha wanafunzi wote wa idara ya habari, huku akiwasisitiza nidhamu zaidi wanapoenda field.
Ukitoka chuoni kila mtu anakuwa na tabia yake. Pale tulifanya field walikuwa wanafunzi wawili digital, walikuwa wanafunzi kama saba newsroom, lakini nilibakia peke yangu pale ndani. Sio kwamba nilikuwa na nidhamu kuliko wengine, hapana. Ukipewa kazi usiwe mvivu, sawa.
Kwa mfano mtu anapenda redio, nenda redioni. Mtu anapenda TV, nenda TV. Ukipenda PR, inabidi hivyo vyote huko participate, maana kule unafanya vitu vyote. Kuna kutengeneza brochures, vipeperushi, kuna kuedit story, kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufanya katika kitengo hiki cha PR. Changamoto zipo ambazo ni ndogo ndogo. Unaweza ukaenda kwenye kampuni, ukifika kule kuna wapo watakayokupa ushirikiano, lakini pia kuna wengine lazima watakufanya nini, watakuwa wanakutenga, kuna vitu watakuwa hawakushirikishi. Ukiona hivyo usikate tamaa, wewe pambana na kile ambacho kilichokupeleka pale, fanya hivyo basi, mambo mengine.
Fika kule unaambiwa inabidi uende kwenye michezo, kwa sababu kwenye michezo wao wanaangalia game. Sawa. Kwa hiyo wanakuuliza wewe umefanya nini na nini? Nikamwambia vitu vyote ambavyo nishawahi kuvifanya. Wakasema sawa, tutakupeleka sports sasa sports one. Utaenda kufanya michezo. Hamna kusema mimi sijui. Kwa hiyo wanakuambia hata ukifika pale kwenye department, yani usionyeshe kwamba wewe haujui. Kwa hiyo kama umekuja kwenye michezo, unapenda michezo, unajua michezo. Kwa hiyo huko utajua. Sawa.
Nao baadhi ya wanafunzi wa mwaka wa pili ndani ya idara hiyo wameeleza mambo waliyojifunza kutoka kwao na wameahidi watafuata yale waliyojifunza ili waweze kufanya vizuri.
Kupitia wanafunzi wenzangu hawa wa mwaka wa tatu waliotoka field, cha kwanza kabisa nimejifunza ni kutokuwa specific kwenye kitu fulani. Yaani mfano nasema mi napenda kufanya kazi kwenye TV tu. Hapana, hicho kitu hakitakiwi. Natakiwa nijifunze kila kitu, kwamba natakiwa nijifunze kwenye redio, kwenye magazeti, huko kwenye PR, kila kitu, kwa sababu ukienda kule field hujui utapangiwa kitu gani. Pia kingine nilichojifunza ni nisiogope kwenda sehemu fulani, kwamba kitu labda nisiogope kwenda Clouds kwa sababu ile media ni kubwa. Hapana, natakiwa niamini kwamba naweza nikaenda popote bila wasiwasi wowote. Pia nilichojifunza kingine ni nidhamu. Inabidi niwe na nidhamu kwa kila kitu ambacho nitatakiwa kufanya. Nidhamu ndo cha muhimu zaidi.
Nimejifunza mambo mengi kwa mwaka wa tatu waliotoka field. Kwanza wametushauri tuzingatie nidhamu. Kila tunapofanya kitu tuzingatie nidhamu, kwani huko tunakoenda nidhamu ndio inahitajika, nidhamu iwe kubwa. Lakini pia vitu tunavyofundishwa hapa ndio tunaenda kukutana navyo hivyo hivyo. Kwa hiyo inabidi tuzingatie, tujifunze, kwani tunakoenda hakuna mambo ambayo yanakuwa tofauti. Hivi hivi tunavyofundishwa na walimu wetu hapa ndio tutakavyoenda kufanya field. Kwa hiyo tuyazingatie yote, kama tunafundishwa kwenye redio kutengeneza vipindi tuzingatie, kwenye gazeti tuandike story. Hakuna mambo ambayo yanakuwa yameenda kubadilika.
Taarifa yake Anna Sagenge inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Kelvin Paul.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Baadhi ya wafanyabiashara wa soko la Semtema wameeleza sababu za kupanda kwa bei za bidhaa hasa kipindi hiki cha sikukuu, na kusema bidhaa kama mavazi na nafaka ndivyo vilivyopanda zaidi msimu huu.
Bidhaa ambazo zinapanda ni kama vile mavazi, pia kuna sendosendo, mafuta, perfume na bidhaa nyingine mbalimbali. Zinaongezeka kwa asilimia kama 15 hivi kutokana na bidhaa ilivyokuwa chini. Unajua wateja wakiwa vile kuna misimu, kuna msimu ule mingine ya kawaida bidhaa zinakuwa bei tu ya kawaida. Ila huu msimu ya sikukuu bidhaa asilimia kubwa zinapanda sana bei. Kiukweli msimu wa sikukuu biashara ndo zinakuwa nzuri kwa sababu hata wateja wanakuwa ni wengi, ile population ya watu inakuwa ni kubwa. Tofauti na vile ikiwa chini hata upatikanaji wa hela unakuwa ni mgumu sana.
Kwa upande wake, mfanyabiashara wa nafaka Tokeo Mtokoma amesema kuongezeka kwa idadi ya wateja nyakati hizi za sikukuu imekuwa ni sababu ya kupanda kwa bei za bidhaa, kwani uhitaji wa bidhaa unakuwa ni mkubwa ukilinganisha na kiwango cha wateja.
Maandalizi ni makubwa kwa sababu mahitaji huwa ni mengi, kwa hiyo tumejipanga kuleta bidhaa za kutosha ili ziweze kuwatosheleza watu. Kinachosababishaga bidhaa kupanda msimu wa sikukuu ni kwa sababu mahitaji ni mengi, watu wanatumia sana vinywaji sana, mchele, maharage kwa wingi. Kwa hiyo automatically tu wanajikuta kwamba bidhaa zinapanda kwa sababu zinakuwa chache sokoni, afu uhitaji unakuwa ni mkubwa. Mauzo huwa yanaongezeka sana, mauzo yanakuwa ni makubwa kulinganisha na siku za kawaida.
Nao baadhi ya wateja wameeleza changamoto zao na kutoa rai kwa wafanyabiashara kuzingatia hali ya uchumi kwa wateja wao.
Kwa wakati wa sikukuu, wateja wanaumizwa hususani bidhaa zikipandishwa. Tuchukulie kwa mfano mchele au mafuta, maana mtu anahitaji sikukuu asherehekee vizuri. Kwa hiyo kupanda kwa hiyo bidhaa hizo zinamliza yeye kutokusherehekea vizuri, zinamuathiri. Huenda alijiandaa vizuri kwa kusherehekea vizuri hiyo sherehe, kwa hiyo kwa kupanda kwa hiyo bidhaa inamuathiri, anashindwa kusherehekea vizuri. Kwa maoni yangu, kwa wafanyabiashara wasiangalie tu kipato chao, pia waangalie wateja wanaishi katika maisha gani, pia wana kipato gani. Kwa hiyo wasiwabane sana wateja wao, kwa kuwa wateja wao ni wa kila siku ambao wao wanawapa sapoti kubwa kuhakikisha biashara zao zinaenda vizuri.
Na hayo ndio yalikuwa maoni ya wafanyabiashara kutoka hapa soko kuu la Semtema wakizungumzia kupanda kwa bei za bidhaa kuelekea misimu ya sikukuu. Nikiripoti kutoka hapa soko kuu la Semtema, mimi ni Kelvin Kaitira wa UoI Digital.
Asante sana Kelvin Paul kwa habari za biashara na uchumi. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea ni anga la kimataifa. Na mtazamaji wa UoI Digital, tunaendelea na taarifa ya habari na sasa ni wasaa wa anga la kimataifa. Wanaharakati wa nchi ya Kenya kwa ujumla wameendelea kuchambua na kutafakari hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta nchini Kenya, ambapo imegusia sana rushwa na ufisadi. Neema Milton na taarifa zaidi.
Wananchi wa Kenya wapo kutafakari kauli ya Rais Uhuru Kenyatta ambayo aliitoa kwenye hotuba yake. Aidha, kauli hiyo imegusa sana kuhusu rushwa na ufisadi pamoja na utumiaji mbaya wa mali za umma, kitendo ambacho kinaifanya nchi kukosa maendeleo. Hata hivyo, wananchi wa Kenya wameendelea kutafakari kauli hiyo kutokana imekuwa na mafumbo.
Mimi kwa ile hotuba yenye alitoa jana hakuguzia ndani ndani kabisa, kumaanisha kuna wale watu wanaficha na wako wamemsurround, anawajua. Sasa badala aongee akitoboa siri yote, anaficha ingine. Na kuna wale pia wanaguzwa, lakini wao wenyewe wanajijua na wataki kujisema.
Hao watu natakana chukulia hatua, kuchukua hatua hawa hizi, achukue hatua apelekwe kotini na asipewe bond.
Vile alisema atapigana na ufisadi, tutampa mkono, lakini kwanza venye alisema uchunguzi ukuwa umefanywa sana zaidi, manake watu wasikuwa wanakimbilia huyu mfisadi, huyu mfisadi, unaona itakuwa inaleta uhusiano mzuri.
Serikali ya Ubelgiji imeomba radhi kutokana na vitendo vya nchi yake kuwateka nyara watoto wa kichotara kutoka Kongo kati ya mwaka 1959 na 1962. Kwa habari zaidi tuungane naye Lameck Kigahe.
Waziri Mkuu wa Ubelgiji Charles Michel ameomba msamaha mbele ya baraza la bunge kutokana na vitendo vya ubaguzi wa rangi na chuki dhidi ya wageni unaofanywa ndani ya nchi hiyo kwa watoto ambao walitekwa nyara kati ya mwaka 1959 na mwaka 1962 ambao walizaliwa na jamii ya kizungu huko nchini Kongo. Aidha, Kundi la waathiriwa lenye watu 25 kutokana na vitendo hivyo vya kikatili wamepata kuhudhuria tukio hilo na kusikiliza hotuba hiyo na kukaa kimya kwa muda wa dakika moja ili kuombea wengine ambao wamefariki kutokana na vitendo hivyo vya kikatili. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa Ubelgiji Charles Michel amesema nchi yake itajitahidi kupambana na tukio hilo la ubaguzi wa rangi na chuki dhidi ya wageni.
Shukrani sana Lameki Kigai kwa kutukamilishia habari hizo za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutapita viwanjani. Nikusihi endelea kuwa nasi. Mechi ya kirafiki kati ya viongozi wa chama cha Press Club cha uandishi wa habari dhidi ya wanafunzi wao iliyochezwa katika viwanja vya Kigonzile imetamatika kwa Press Club kushinda goli 3-1. Mwanahabari wetu Kelvin Ayubu ana undani wa habari hiyo.
Mtanange huo uliochezwa kwenye uwanja wa Kigonzile ni mahususi kwa ajili ya kutambulisha jezi za timu ya Media FC kuelekea katika mashindano ya ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa yanayotarajiwa kuanza hivi karibuni. Baada ya kutamatika kwa mtanange huo, UoI Digital imefanya mazungumzo na nahodha wa timu ya uongozi wa idara ya uandishi wa habari. Amesema lengo kubwa la mechi hiyo ni kutambulisha jezi mpya za timu ya Media FC na kujenga timu.
Mbali na utambulisho wa jezi, lakini pia kikubwa na kitu ambacho kinalenga zaidi mchezo huu ni kuandaa timu kwa ajili ya michuano mbalimbali ambayo inatarajia kuanza hapa chuoni, hususan Interfaculty ambayo mwanzoni wa mwezi wa 5 natarajia kwenda kuanza. Kwa hiyo sisi kama idara tumeona ili kwa kuanza si vibaya tukaanza na mechi hii ya kirafiki ambayo inahusisha viongozi ambao kwa namna moja au nyingine wanaelekea kumaliza muda wao, kwa sababu mwezi wa 5 wanaweza kaachia hiki kijiti na kukabidhi wengine. Tumenunua jezi na tumeweza kuzitambulisha, na pia tumeona sio mbaya tukaishia kuzitambulisha kwenye mitandao, pia tufike uwanjani kuzionyesha kwa wanafunzi wenyewe ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki kwenye upatikanaji wa jezi hizi.
Naye nahodha wa timu ya wanachama idara ya uandishi wa habari Timos Lugembe amesema mchezo ulikuwa ni mgumu, hali iliyopelekea kupoteza mchezo huo na kudai kuwa sababu ni uchovu na kukosa mazoezi ya kutoka kwa wachezaji wenzake.
Kitu ambacho nimeweza kugundua, wachezaji hawana fitness, hawana mazoezi ya kutosha, wachezaji wanacheza nje ya mfumo, nje ya namba, hivyo wanahitaji mazoezi ya muda mrefu na kukaa chini kwa muda mrefu ili waweze kujuana, ili waweze kucheza vizuri na ili tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mechi zijazo. Maana sasa hivi wachezaji wanacheza nje ya mfumo, nje ya namba, utimamu wa mwili hamna, yani energy hamna, kwa hiyo inahitajika mazoezi kwa sana. Tunahitaji motivation, watu wa motivate, pia mazoezi. Jezi ni nzuri, zinavutia, zinahamasisha sisi kucheza. Pia watu wetu watarajie ushindi.
Naam, tumeweza kushuhudia hapa uwanja wa Kigonzile mchezo ambao umepigwa kati ya viongozi wa uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa sambamba na wanachama wa uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa. Na mchezo huu umeweza kutamatika kwa viongozi wa idara ya uandishi wa habari kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Mchezo huu ulikuwa ni maalum kwa ajili ya kuweza kutambulisha jezi za timu ya Media FC ambao wanaelekea kujiandaa kwenye mashindano ya Interfaculty ya Chuo Kikuu cha Iringa, lakini sambamba na kuweza kutengeneza timu itakayoweza kwenda kushiriki kwenye mashindano haya. Na wameeleza namna ambavyo wamejipanga kuelekea kwenye mashindano hayo na namna ambavyo wanatarajia kupata matokeo mazuri kwenye mashindano hayo. Nikiripoti kutoka hapa Kigonzile, ni mimi Kelvin Ayubu wa UoI Digital.
Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI Digital. Kwa niaba ya chumba cha habari ni kushukuru kwa kuwa nasi na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Ulikuwa nami Angel Msele. Asante na kwaheri.